Unamaliza unaongea na simu. Mambo vipi?
Fresh.
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Mbona kama umevurugwa vile?
Yaani leo nimefurahi sana, yani kuifunga Azam. Yani hapo unaponiona mimi natoka mbali sana.
Sogea huko, sogea huko. Umetoka mbali wapi? Simama hapa.
Mimi natoka Kigoma.
Kigoma.
Ndio.
Kigoma umekuja kuangalia ndo nusu fainali ya Muungano.
Ndio.
Ulitegemea leo matokeo haya?
Yaani nilikuwa sitarajii kama tutaweza kufunga, maana Azam timu kubwa kweli. Ndio.
Nini zaidi kimefanya leo furahi siku ya leo?
Nimefurahi kwa kuwa tumeshinda. Ndio.
Kwa hiyo unamuona Azam kama mbabe wako au?
Yaani Azam nilikuwa naona ni yani timu kubwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeshinda. Ndio.
Mmefuzu sasa, yoyote aje?
Na
Yeyote aje?
yoyote aje, hata Simba tunamhitaji, yani tunahamu na Simba, tukutane na Simba tumfunge.
Mnahitaji dabi.
Ndio.
We.
Ewa we.
Yaani hiyo ni kweli kabisa.
Kesho atakuwepo uwanjani na Mlandege.
Hamna shida, kesho awepo tu, lakini sisi tunamhitaji. Tukutane.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza dua za wanayanga kesho zinamwombea mtani ashinde ili mkutane.
Ndio. Yaani kwa mimi naomba kesho Simba shinde ili tukutane finali.
Kitu gani leo kimekufurahisha zaidi ndani ya pitch?
Nimefurahi sana, nimeona wachezaji wamefanya mambo mazuri, ndio maana nimefurahi. Ndio.
Tuambie ndugu yangu, umeshika na kiuno.
Mimi natokea Dar es Salaam mjini. Sawa, eh? Natokea Dar es Salaam mjini.
Mjini.
Sawa, eh?
Ndio.
Unajua unapozungumzia Dar es Salaam kuna village na town. Sawa, eh? Mwisho unapoenda kule Chamanzi kule kwa hawa madogo wa Wakolo, sawa, eh?
Oh.
Kwa Azizi Ali ndio mwisho wa Dar es Salaam Center. Sawa? Ukija huku mwisho ya poti, ukienda kule kama unaenda Masaki kwa Washua mwisho Mwenge. Sawa, ukija huku mwisho feri.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba vipi, Azamu mtoto mdogo apunguze kuchamba umbea. Sawa, eh? Apunguze kuchamba umbea, aendelee kuuza borokoni, si ukwaju na vitu vingine.
Yanga mnaongea mechi ya dabi hamkuongea hivi ile dabi ya ligi kuu.
Dabi, dabi, dabi.
Dabi ya ligi kuu.
Dabi ya ligi kuu.
Dabi mliocheza na Azam sare.
Dabi, dabi. Dube ananyimwa penalti, ana move ananyimwa penalti. Kwa mfano kama leo ukiangalia refa kanamwaga kadi kama njugu. Azamu nani baridi, sisi tukinania anatoa kadi. Hamna chochote anachokifanya. Nilikuwa nategemea leo hamna anapigwa 4, lakini sio mbaya. Nimemfunga ni kiu Dar es Salaam, Dar es Salaam sikutaka kumfanyia ubaya. Ubaya namsubiri huyo. Sijajua sasa kama mla ndege atamla Simba au na yeye ataliwa. Ila mimi naomba Mungu, naomba Mungu Simba mle ndege afu tukutane hapa.
Kwa mara ya kwanza unamwombea mtani ashinde.
Ashinde tukutane, nimfunge na tarehe 3 nimfunge. Yaani lengo langu nimfunge mara 8 mfululizo kabla ligi msimu haijaisha.
Unawapeleka Meja Isamuhyo.
Meja Isamuhyo pale, Meja Isamuhyo, ewa we Jenerali Isamuhyo, Tume Mohamed pale pale nimemfunga Simba mimi na marais wote wakiwa uwanjani.
Yes.
Sawa, eh? Nimemfunga na naenda kumfunga pengine kama atafanikiwa kunifuata fainali Rais Mwinyi. Sawa, eh? Wa Zanzibari, Tanzania visiwani. Namfunga. Naenda kumfunga pale Meja Jenerali Isamuhyo kwa
Kwa nini mnajiamini mnakwenda kumfunga Simba endapo kesho yatafuzu?
Sasa wewe una mtu anaopaka nini bleach zake kichwani, kwani usijiamini? Na Diarra sasa hivi adaki mishahara anadaka mpaka mabomu. Kwa nini sijiamini?
Diarra anadaka mpaka
Mabomu. Kwa nini sijiamini?
Diarra.
Na mwalimu sasa hivi hapa pembeni na ule jamaa ule Mjerumani hapa na Msomali. So, unajua Somali wanakuwa kwenye noa karibuni 9 na anaonekana yupo huyu. Angalia pile anavyocheza hiyo.
Faisali kawanyosha lakini.
Kawaida yule mtoto mdogo bwana, yule mwananchi baba, angalia mechi za Yanga yote huwezi kumuona Faisali. Kawaida.
Leo amenyuka pale goli.
Wapi? Si umeona yule alivyoshinda? Yaani ile kaomba salamu kimya kimya, samani, kaenda pembeni, hamna kushangaa. Yule mwananchi swala la muda tunaweza kutaivu, yani baridi fresh, sio mbaya, fresh mtoto mdogo. Lakini Azamu, yani mimi nachoshauri Azamu waache kuchamba umbea. Yani waache kuchamba umbea.
Wanachamba umbea.
Waache kuchamba umbea. Mimi nawasubiri. Nilikuwa nataka
Nani hasa hasa pale Azam anachamba umbea?
Anachamba umbea? Yule Faisali sio sana kwa sababu ile familia. Ila kuna ule Akamiko yule anajifanya namna gani, mvunja kuni vunja kuni, hamna kitu. Sawa, mwisho wa siku zikatoka. Babu yao yule pale yule ana miaka 75, yule anacheza mpira, mama yangu ana ujauzito wangu. Mpaka mimi nazaliwa, mpaka leo anatwanga. Dakika zake kacheza su 70 su ngapi, katolewa nje hivyo, shughuli hakuna. Kakutana na Msukuma kutoka Mwanza.
Shukrani sana.
Haina uchawi, haina ngwengwe wala.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.